My Daughter's Words, Sad Story, written and read to you by Makomboyasimba Ally Hashim Nyika. Maneno ya Mwanangu, simulizi ya simanzi, imetungwa na kusimuliwa nami Makomboyasimba Ally Hashim Nyika. Nilikuwa ni kama mzazi na mlezi kwa Janeth. Iliniwia vigumu kuelewa maneno ya mwanangu kwa tafsiri aliyoikusudia kwenye nafsi yake. Mara nyingi alipokuwa akiniona nipo peke yangu bila ya mama yake, alinifuata na kuniambia, "I love you daddy, I really love you." Kwa tafsiri ya kawaida kichwani kwangu, nilielewa kwamba mwanangu ananipenda kama baba yake, lakini kumbe mwanangu alifanya hivyo kunieleza hisia zake za ndani. Nilishindwa kumweleza mama yake kwa sababu nilifikiri ningeonekana ninamchukia mtoto wake. But to me, Janeth was my only and Lord beautiful daughter, whom I loved very much, but her words weren't more. Nilijitahidi kumwonyesha upendo wangu wote kama mwanangu wa kumzaa. Kumbe nilikuwa ninawindwa na ibilisi aliyenifikisha hapa nilipo leo. Nilimtoa auti na kumpeleka shopping, bichi na mbuga za wanyama kama vile Mikumi, Serengeti na vituo mbalimbali vingine vya utalii. Mama yake alifurahi kuniona ninavyompenda mtoto wake kama mwanangu wa damu, lakini upendo wa mwanaye kwangu ulizidi kiwango na kupelekea maisha yangu kuishia gerezani. Siku moja mama yake alipokuwa amesafiri, alinifuata chumbani na kuniambia tena maneno yake yaliyobeba uchochezi wa fikra za uasi dhidi yangu. "Daddy, I love you very much. I want you to be mine." Nilishtuka sana na kumwambia mwanangu, "My daughter, please don't talk that nonsense." She couldn't though. Nilisimama ili niondoke, lakini alinizuia nisiondoke na kunionyesha wazi kusudi la moyo wake. Aliniuliza, "Where are you going my lover?" Huku akinishika mkono wangu wa kushoto. Nilimpiga kofi kisha nikamwambia, "You are demon." Kisha nikamsukuma kwa nguvu akaanguka sakafuni. Nikatoka chumbani huku yeye akisalia sakafuni pale pale alipoangukia. Nilielekea sebuleni ili kujiepusha na dhambi ya mwanangu. Baada ya muda nikiwa na imani mwanangu atakuwa ametoka chumbani, niliamua kurudi ili nikapumzike. Masikini sikuamini macho yangu. Damu ya mwanangu ilikuwa imetapakaa chumba kizima, huku mtoto wangu wa kufikia akiwa amekwisha aga dunia. Nilimfuata alipokuwa ameangukia na kumuita, "Janeth, Janeth, Janeth, my daughter, please wake up, Janeth." Lakini hakuamka na damu yake iling'ang'ania mikononi mwangu hadi hivi sasa. Nilipiga kelele na kutoka nje. Nilipotoka tu nilimkuta mlinzi akimpokea mke wangu aliyekuwa akirejea nyumbani siku hiyo ya kifo cha mwanangu. Mke wangu aliniuliza kwa kushangaa, "Frank, what's wrong with you baby? And where is that blood coming from?" Nikasema kwa sauti ya kilio na machozi yakinitiririka dhidi ya dhahama ya dhambi iliyojitokeza kwa wakati huo. Nilimwambia mke wangu, "Mke wangu, Janeth amekufa. My wife, Janeth has gone. Janeth, Janeth wetu amekufa mke wangu." Mke wangu akasema, "What?" Kisha yeye na mlinzi wakakimbilia ndani. Hakika waliukuta mwili wa Janeth sakafuni. Mke wangu alilia sana. Alitoka nje na kuniambia, "Frank, Frank, you have killed my daughter.
Umemuua mwanangu, why you killed my daughter? Wakati huo huo, majirani walikuwa wamesogea jirani na nyumba yangu ili kubaini kilichokuwa kinaendelea. Baada ya kuona tukio lile, walipiga simu polisi. Kwa muda mfupi polisi waliwasili, wakaniweka chini ya ulinzi na kuutoa ndani mwili wa mwanangu. Kisha wakaupakia kwenye gari na mimi walinibeba kutoka kwenye miguu ya mke wangu nikiwa ninaomba msamaha na kumwambia mke wangu, "It was not my fault. Halikuwa kusudio langu, mke wangu." Polisi wakanifuata na kunibeba kama kiroba na kunitupa ndani ya gari lao. Watu walinizomea na wengine walisikika wakiniita muuaji. Ni huzuni dhidi yangu. Nilimwacha mke wangu akilia kama mtoto, majirani wakimbembeleza kwa uchungu uliomfika. Nilifikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kosa la mauaji. Jaji aliniambia, "You are sentenced 30 years in jail." Nililia kama mtoto. Mke wangu alikunywa sumu siku moja baada ya kifo cha mwanaye. Nilipata taarifa nikiwa mahabusu kabla ya kufikishwa mahakamani. Kwa kweli ni maumivu dhidi yangu. Laiti ningelijua haya, nafikiri ningelimwambia mke wangu mapema, tatizo hili lisingejitokeza. My wife and my daughter, may your sorrows rest in eternal peace. You know only too well how much I loved you. I have to accept this before the jail because you are no longer with me. A words can build and destroy. Maneno yanaweza kujenga na kubomoa.